Naam, wapenzi watazamaji wa kipindi cha Robert TV, huyu ni Bishop kutoka Dayton, Ohio. Kama unavyoona washirika watendakazi wamenisindikiza hapa, tuko airport, Dayton Airport, tunaondoka kuelekea Afrika. Niwashukuru sana watu wa Dayton, watu wa North Carolina, Virginia na sehemu zote ambazo wamenipokea kwa furaha, kwa bashasha. Bwana Yesu awabariki sana, na niwashukuru sana watendakazi wa Kanani kwa kuwa pamoja na mimi usiku wote huu. Ni saa 10 saa za huko alfajiri, wako hapa wamesindikiza. Tunaye pastor hapa pamoja na washirika wake, tuko pamoja hapa. Tunasema bye bye, tuonana mwakani mwezi wa 8 ninakuwa tena Dayton na state zingine kama ambavyo nitaendelea kuzungumza kupitia Robert TV. Utapata update, unaandika Robert TV Tanzania, unapata update, una subscribe, unapata notification. Tafadhali ukifunua Robert TV subscribe. Basi nichukue nafasi hii niwaambie bye bye, tutaonana tena. Bye. Bye bye wanangu, bye bye. Bye. Hallelujah.
Shambani mwa Bwana kuna mavuno mengi, ukinituma nami nitakwenda, nitume. Shambani mwako kuna mavuno mengi, ukinituma nami nitakwenda, nitume. Vijijini nitume, na mijini nitume, duniani nitume, nami nitakwenda, nitume. Vijijini nitume, na mijini nitume, duniani nitume, nami nitakwenda, nitume Bwana, nitume Yesu, nitume Bwana, oh, nitume Bwana, nitume we, niko tayari, oh, nitume Bwana, nitume Yesu, nitume wewe, oh, nitume Bwana, niko tayari kutumika, nitume wewe, nami nitakwenda. Bwana atafuta nani amtume huko duniani aende kutumika? Na mimi leo Bwana niko tayari kwenda.
Mtazamaji wa Robert TV ama Facebook, anaongea nayo ni Bishop Robert. Tayari nimefika Dar es Salaam, uwanja wa ndege. Kama unavyoona nimepokewa na wanangu hapa. Furaha, shangwe haina mfano. Na nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wale mlikuwa mkiniombea safari nzima ya kwenda na kurudi. Mungu amejalia tumeenda salama na kurudi salama. Alikotutuma tumeipeleka Injili. Na niwashukuru sana mchungaji Fabrice wa Kanani Bible Church pale Dayton, America, kwa kujitoa kwa kiwango kingine na mke wake na watendakazi wake. Kwa kweli wamenipokea, nimesikia niko nyumbani. Nilikuwa Dayton ni nyumbani moja kwa moja. Amina. Piga makofi na basi, amen. Kwa hiyo nimshukuru sana wachungaji Londa, Pastor Londa kutoka kule Greensboro, North Carolina kwa ushirikiano mzuri, baba mnyenyekevu huyu na mke wake na watendakazi wake. Nimshukuru mchungaji Hidi wa Wa Winston Salem kule North Carolina, mchungaji Chris kutoka Virginia na wachungaji wengine kadha wa kadha, mchungaji Isaac kule Ohio, tumeshirikiana vizuri sana kutoka Dayton. Mungu ambariki sana Isaac. Niwashukuru wanangu walio fly kutoka states mbalimbali tukakutana pale. Kwa kweli ziara ilikuwa nzuri, imejaa utukufu wa Mungu mwanzo mpaka mwisho. Na tumefanya kazi tuliyotumwa kwa uaminifu. Yule anayeona YouTube atakuwa ameona tumelipeleka neno, hatukwenda kutafuta hela, hatukwenda kuuza maji, hatukwenda kupeleka udongo wala kuambia watu wakanyage mafuta. Tumelipeleka neno la kweli na mwenye macho ambiwi tazama. Haleluya. Na kwa sababu hiyo niwashukuru sana wanangu wa Karagwe pia, bila kuwasahau kikosi cha maombi na wote walikuwa na shauku. Shauku ya watu wamefanya wasikae, wako hapa. Lakini mlango mkubwa umefunguka kwenda kila mahali sasa. Mwakani ina maana tuna program nyingi sana. Hii ziara tumehitimisha ziara za nje kwa mwaka huu, tunamalizia kabisa na Karagwe kwenye semina. Sasa tarehe ngapi? 13 mpaka 17 ndio tunahitimisha mwaka huu kwa kazi hizo. Mwakani tunaanza na wewe ulioko Australia mwezi wa 4, lakini tunarudi Ohio, tunakwenda Virginia, tunakwenda North Carolina, tunakwenda Iowa, tunakwenda Illinois, tunakwenda Colorado na state kadha wa kadha. Tunakwenda bila kusahau Kentucky, itakuwa ni mwaka wenu wa kesho. Kwa hiyo milango imefunga ziara chungu mzima, watu wanaitaka kweli. Amina. Kwa hiyo kweli tunaendelea kuipeleka na Mungu anafanya miujiza ya kutosha ya kushangaza. Haina maji wala haina mafuta, ni kwa jina la nani? Kwa maneno machache haya, wale mliokuwa mnaniombea mbarikiwe, na wale mliokuwa mnaniombea mabaya pia Bwana awape mema katika jina la Yesu. Asante sana. Naam, kama ulivyoona mambo yote yamekwisha, wanangu wamenipokea. Sasa shughuli ni Jumapili hii, tuna mkutano Kanani Kunduchi. Usikose, alika jirani yako, hata kama kuna mvua, wewe njoo pale kutana na baraka za mwanzo mwanzo. Zamu ni ya kwako, kuna mgonjwa ana shida, ni Jumapili hii tukutane Kunduchi pale Kanani Bible Church. Unapanda gari, unashuka kituo cha Tegeta, ukivuka barabara utakutana na kibao pale kinakuonyesha kanisa letu liko wapi. Wote mnaonitazama Dar es Salaam na vitongoji vyake, karibu sana katika jina la Yesu.